Kuhusu mashabiki, tunasikia wakati timu haifanyi vizuri, kutokufurahi ni kawaida, kutokufurahi ni kawaida, kusirika ni kawaida, lakini pia wanapashwa kujua kama sisi kama walimu, hivyo ni vitu vya kawaida, tunaweza tukabi accept juu na gisi tuna accept wakati timu inafunga wanakutaja majina, wanakupanga majina, wanakuambia jina yako hivi, jina yako hivi. Sasa tunajua na wakati vitu haviendeki vizuri, watu wako rahisi kuongea vitu vyenye kuonesha frustration ya kwao. Hivyo ni vitu vya kawaida, lakini pia kuna wakati frustration inapashwa kumalizika, ukakuwa positive, ukaangalia mbele. Juu sisi tunaamini kama hakuna haja hata moja kupanic, hata moja, hata moja. Leo tuko mbele, mwenye iko nyuma yetu tuna gap ya pointi 8, pointi mingi sana, mingi. Sasa hakuna haja ya kupanic. Sana sana sisi walimu kutukosoa nini, radio, wachambuzi nini, hiyo ni vitu vya kawaida juu hiyo ni kazi yao. Lakini wafansi wajue kama wale wachezaji kuna wakati vitu vinaendeka vibaya. Sasa sio wakati hii wakati wa ku criticize, wa kuwakejeli. Hapana, hii ni wakati wa kusema sawa, hatukufanikiwa, acha tujipange kwenye mechi ya kufata, tuwasupport. Juu wale wachezaji ndio wachezaji tokea mwanzo wa msimu wamekupa furaha, ukatembea mtaani unavimba, unasema mimi niko hivi, mimi niko Mwananchi, mimi navaa jezi kila siku, navaa jezi siku 7. Sasa wale wachezaji leo wanapitia wakati mgumu, wana shida ya support ya kwako.